Imetokezwa na wale ambao wanaamini ya kwamba sauti zao huwa hazisikizwi. Kuna mambo muhimu sana huwa yanatendeka katika hii kaunti yetu, lakini maoni ambayo huwa yanawekwa katika hiyo meza ama mazungumzo yanakuwa yanatoka katika mrengo fulani ya watu ambao sio wote. Kwa hivyo hii Sauti Mbadala inataka kupata hiyo fursa ya kuweza kuwasilisha mambo ya wale wako Bungoma, lakini wanaamini ya kwamba mambo yao huwa haizingatiwi sana. Mambo mengi, kuna nini decision mingi sana huwa zinachukuliwa, lakini almost zaidi ya 3/4 ya watu wa Bungoma huwa hawahusishwi. Sasa watu vijana na wamama na wazee wameona ya kwamba ni lazima wapate mahali ambapo pia mambo yao yatakuwa yanazungumziwa.
Hey, hapo sasa.
Pili, kuna mambo ambayo hata viongozi wetu wanastahili kusaidiwa. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa mambo nyeti, lakini kulingana na zile manafasi wanakuwa nazo hawawezi kuzungumza hayo mambo, kwa sababu wanaweza tishiwa, kunyang'anywa mamlaka, kunyang'anywa nafasi wakiwa wanaongea mambo kama hayo. Lakini hii Sauti Mbadala iko tayari, hata hao viongozi wawaambie yale mambo wanaona ni magumu ambayo hawawezi kuzungumza mbele ya watu, hii sauti iwe inazungumza kwa niaba yao.
Yes.
Kuna mambo ambayo raia wa Bungoma wanaona, hata mahali ya maendeleo wanasikia maendeleo iko, lakini hiyo maendeleo inaambiwa, lakini kama haitendeki. Sasa hawa wanataka wakuwe hiyo sauti ya kusema ala, iko mahali tulikuwa maendeleo ifanyike, lakini haifanyiki. Generally inataka kukua suluhisho ya viongozi na watu wale wengine, sauti yao ni nyonge, haiwezi kasikizwa. Hiyo generally ndio nia na kusudi ya Alternative Voice. Anza kuichukua kama fugufugu la siasa, tutakuwa tunakosea. Hii ni fugufugu ambayo inataka kushughulikia kila maeneo ya maisha ya mwanadamu. Siasa ni moja yao, political, but tuko na social ambayo pia tunashughulikia. Tuko na resource ambayo ni economic factor. Tunataka tushughulikie ugawaji wa rasilimali. Sasa yetu ya siasa itakuja kama wakati wa kura inafika. Saa hizi tunataka usawa katika ugawanyaji wa rasilimali na kusema ukweli ambapo mahali ukweli haiko. Siasa itakuja, lakini itakuja wakati wake. Ndio maana tumesema hapa hatuzingatii mpaka ya mtu mwenye ako kwa chama gani ama chama gani. For instance, ukienda ufenye katika registrar utapata niko UDA, but sijakuja kufuna kunini kupiga debe ya UDA hapa. Kuna wangwana hapa wako kwa Ford Kenya, kuna DAP. So mambo ya vyama tumeweka kando, si tunazungumzia mambo ya usawa na mambo ambayo itakuwa ugavi wa fedha ukiwa sawa.
Kama kuna mwanasiasa atakuita siku moja na atake upigane on his behalf, uliza ule mwanasiasa alete watoto wake ambaye mwenyewe amezaa, watangulie mbele, nyinyi mfuate nyuma, ili wakirusha mawe ianze na mtoto wake. Yes. We are coming out of a very bad experience. Ile mambo ambayo wanasiasa wanatumia vijana, watoto wa watu wengine kwa njia ambayo ni mbaya, hiyo pia tumekataa as an alternative movement. Tunataka vijana waitwe kwa meza mahali kuna opportunities, mahali kuna information, mahali kuna maneno ya kuempower, si kuwatumia ili kupigana katika maneno ya kisiasa. Kwa hivyo mimi I want to call upon the young people of Bungoma. The first thing that is killing us is the issue of handouts. Tukatae handouts. Yes. This political class wanajua ya kwamba a poor society is able to govern. And ndio maana hawataki watupatie nafasi za kutuempower. Wanataka tuwategemee, watupatie shilingi 200, shilingi 300 ili tuendelee kuwategemea. That one we must come out of that. Yes. Alternative Voice Movement members wamekataa mambo ya handouts. Yes. You call them, you put the issues on the table. And they want to ask the 30% procurement reservations. Tenders zao ziko wapi? Yes. Wanataka wafanye biashara. Kama kuna policy ya vijana, hiyo policy ya vijana iko wapi? And what are the thematic areas in that particular policy? How is the policy addressing unemployment, drug trafficking, drug abuse, and mimba za mapema, watoto ambao wanatoka needy families na hawawezi afford sanitary pads, wanadanganywa na vijana wakora wakora, wanawapatia mimba kama wako class 7. Those are the issues we want the leaders to address. Sio handout, sio shilingi 200, shilingi 500. Kwani na hii economy mtu akikupatia shilingi 500 utafanyia nini? So we want to be engaged positively. We want to be told where is the youth policy Bungoma, tuambiwe iko wapi na inaimplementiwa in which way. Watuambie mambo ya tenders, 30% it's a law. Hii ni sheria kwamba 30% of every procurement opportunities must go to the young people. How many companies of the young people have done businesses, especially in Bungoma? Saa hizi kijana kupata kazi ni ngumu. Wana advertise kazi, lakini Kenya watuambii kwa magazeti ni kwamba tembea na shilingi 400,000. Kwa sababu ukiapply kazi, ukifikiria uko na papers, siku ya interview ikifika unaulizwa pesa shilingi 400,000, 300,000, utatoa wapi? Kwa hivyo kuanzia leo kama wanataka pesa pia waweke kwa gazeti. Waseme you must have these papers, you must have this good conduct and you must also have money. Ili tujipange tukuje na hiyo pesa. But one day, one day we will frog march somebody akiwa uchi from Kanduyi to Bungoma, wale wanaitisha pesa vijana na wazazi wao wameuza shamba ndio waende shule.
Unapata kama mwanamke maybe amepata nafasi hivi nomination, ama kuna kazi ambayo imetangazwa, inabidi utumie mwili wako ufurahishe mwanasiasa fulani ndio upate hiyo nafasi. So kama Alternative Voice, the ladies in Alternative Voice, tukiungwa na mandugu zetu wenye tuko hapa, tunataka kukataa hiyo. Na tunataka kuambia wanawake huko nje kwamba kukiwa na opportunity and you know you qualify na umeitwa, nenda kule, ukiambiwa uende kulala naye, kuja kwetu. We will organize with this media. Tutaseti mtego, tuanike mtu uchi. Because it's about time. Tumechoka kutumika kama wanawake. Kwa sababu wanawake pia ni viongozi. Na tunataka tulee wanawake kule nje. Watu wanapitia maisha magumu, kazi hazipo. Sasa mtu akisikia kazi anakuwa desperate. Anaambiwa ndio upewe nomination, lazima ulale na mimi. So hilo jambo niliongelea kwa uchungu kwa sababu lipo na linatendeka. Na kama Alternative Voice we are against it.
Limekoma.